Wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi ameendelea na utaratibu wake wa kuwakomboa wanawake wa mkoa wa Ruvuma, ambapo amekabidhi vifaranga 1000 vya kuku kwa vikundi vinne vya wanawake wa wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma, vifaranga ambavyo kama wanawake watavitunza vizuri watafanikiwa kupata kipato cha shilingi milioni 15. Wakipokea vifaranga hivyo kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, uongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wilaya Namtumbo wamesema Mheshimiwa Msongozi ametimiza ahadi yake wanawake wa wilaya hiyo baada ya kuwapatia mafunzo ya kufuga kuku. Sasa ametimiza ahadi yake ya kupatia wanawake wa vifaranga vya kuku, ambapo kila kikundi kimepokea vifaranga 250.
Kwa majina naitwa Tumutikege Nsubiri, ni katibu wa UWT wilaya ya Namtumbo. Tuliweza kuhamasisha kutekeleza agizo la kwamba tuunde vikundi. Tunamshukuru Mungu, tukahamasisha wanawake wote wa vyama vyote kwa wilaya ya Namtumbo, tukapata vikundi vinne. Kuna kikundi namba 1 kinaitwa kikundi jina Samkonde, kimesajiliwa na kipo vizuri. Kikundi cha pili kinaitwa Mkongo Group, kimesajiliwa, na kikundi cha tatu kinaitwa Undendeule, kimesajiliwa kihalali. Lakini tuna kikundi cha mwisho cha nne kinaitwa kikundi cha Sasawala. Lakini mwezi wa 4 tulibahatika kupata taarifa ya ujio wa Mheshimiwa Mbunge Jacqueline Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma. Akaja na wataalamu wa ufugaji wakatufundisha namna ya ufugaji wa kuku na kuwalea kuku, na tukamuomba kwamba ikiwezekana, ikikupendeza, basi atupatie vifaranga ambavyo hivi vikundi ambavyo tumevianzisha vya kina mama waweze kujikwamua kiuchumi, basi atuletee vifaranga. Tunamshukuru sana, akachukua wazo letu na akawaahidi wale akina mama kwenye vikundi hivyo vinne kwamba atalifanyia kazi. Tunamshukuru Mungu, hatimaye leo tarehe 27 mwezi wa 5 2023 tutapokea, atatukabidhi sasa vifaranga 1000. Na kusema vifaranga 1000, vikundi viko vinne. Aliahidi kwamba kila kikundi kitapata vifaranga 250. Tukamshukuru kwa sababu hivyo vifaranga 250 kwa kila kikundi, kwa wanawake, tukivifuga vizuri, tukavilisha na hali ya hewa isiposumbua, kuku akawa mzuri, tunaweza tukauza kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo hao wanawake wanaweza wakajikwamua sana endapo watawasimamia vizuri huo mradi.
Akikabidhi vifaranga hivyo kwa wanawake wa wilaya Namtumbo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amesema kama vifaranga hivyo vitatunzwa vizuri utakuwa mradi mkubwa kwa wanawake wa wilaya hiyo.
Unajua, unapoahidi ahadi alafu ukaitekeleza, una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio amekuwezesha. Kwa hiyo kwa furaha sana nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo natimiza ahadi yangu ya kukabidhi vifaranga 1000 kwa vikundi vinne vya wanawake wanamtumbo. Na vikundi hivi vinne, kila kikundi kitakwenda kupokea vifaranga 250. Na kwa ujumla wake, maana yake kwa wilaya ya Namtumbo tayari tunakwenda kuwekeza mradi wa shilingi milioni 15 kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Na hii ni mwendelezo, hakuna kulala. Mama amesema kazi iendelee. Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kazi iendelee. Na sisi tunasema hivi, Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi tuko kazini, wabunge wako. Mimi Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, niko kazini kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwakwamua wanawake kiuchumi.
Ndio.
Na mimi nataka niwaambieni wanawake wangu wa wilaya ya Namtumbo, pokeeni huu mradi kwa upendo kabisa.
Huu mradi mkiusimamia vizuri tutapata ile tija tunayoitarajia. Amina. Naombeni muwe makini kuhakikisha kwamba hawa kuku mwisho wa siku wanafika wakiwa na bei ya shilingi 15,000, 20,000.
Baada ya kupokea vifaranga hivyo ambavyo vinakwenda kuimarisha uchumi wa wanawake wa wilaya Namtumbo, wamesema Mheshimiwa mbunge amekuwa karibu sana na wanawake wa mkoa wa Ruvuma katika kuinua kiuchumi na kuondokana na kuwa tegemezi kwa wanaume.
Kwa majina naitwa Angela Omari Maputa, ni mwenyekiti wa kikundi cha Samkonde wilaya ya Namtumbo. Namshukuru sana Jacqueline Msongozi kwa kutuona sisi wanawake wa Namtumbo kwamba tunaweza na kutuletea vifaranga hivi vya kuku. Kwa kweli tunamshukuru, tumefurahi kwa ujumla. Hivi vifaranga kama tutavitunza vizuri, tukipata milioni 15, wanawake sisi tutaishi maisha mazuri bila kusumbuliwa hata na waume zetu huko nyumbani. Jacqueline Msongozi sio mradi wa kwanza huu kuuleta, alituletea mradi wa mashine kwa kutuona sisi wanamtumbo tunatosha na tuna uwezo kupokea miradi yoyote. Kiukweli anatujali wanamtumbo. Zile cherehani kweli ziko mtaani na zinafanya kazi, na watoto wetu wamesomea cherehani, wanashona vizuri. Hiyo yote kwa juhudi zake Mheshimiwa Jacqueline Msongozi.
Kwa majina naitwa Sheila Magoda Uredi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Undendeule Group. Nashukuru sana kwa hichi alichotufanyia. Kwa kweli ukitaka kumuinua mtu usimpatie samaki, unatakiwa umpatie ndoano ili aendelee ye mwenyewe kuvua. Kwa kweli wanawake Wanamtumbo tunamshukuru sana mbunge wetu kwa hichi alichotufanyia, na sisi tunamwahidi hatutamuangusha. Hawa kuku tutawalinda, tutawatunza ili tuweze kujiinua kiuchumi wanawake wote Wanamtumbo.
Kwa majina naitwa Sakina Abu Ngonyani, natoka tarafa ya Mkongo ambaye ni kikundi chetu kinaitwa Mkongo Women Group. Mimi ni kiongozi ambaye ni kwa muda mchache tu toka nimechaguliwa, lakini matunda ambayo nimeyapata kwa Jacqueline Msongozi kwa kweli nafurahiwa nayo. Kifupi alituletea mbegu za soya na za alizeti. Kwa hiyo napenda kumshukuru, nasema neno asante, aendelee kutuona wanawake Wanamtumbo ili tusiwe ombaomba.
Kwa majina naitwa Martha Nikata. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mbunge wetu huyu Jacqueline Msongozi kwa kweli. Vitu vingi sana katika wilaya ya Namtumbo ametufanyia. Mimi na historia naye kubwa tangu tumeanza. Wakati anaingia tu alitulipia bima ya afya karibu milioni 5 wilaya nzima. Lakini pia Mheshimiwa Jacqueline amefanya vitu vikubwa sana katika wilaya ya Namtumbo. Alituletea vifaa tiba katika hospitali yetu ya wilaya, vitanda vya kina mama vya kuzalia vitatu, lakini pia na magodoro kama 15 na neti. Vitu vingi ametufanyia kwa kuwajali sana sisi wanawake, kwa sababu changamoto kubwa tunapata sisi wanawake. Lakini haitoshi, Mheshimiwa mbunge huyu azidi kupambana. Kila anachokipata bungeni kinaenda kwa wanawake. Alitununulia masufuria kwa ajili ya miradi ya mama ntilie, watu wauze supu, lakini pia akatuletea cherehani, hakusita. Sasa hivi wanawake wote tuna neema, tunatumia majiko ya gesi, na hatimaye akatuletea cherehani karibia wilaya zote za mkoa wa Ruvuma. Kwa kweli Jacqueline anafanya vitu vizito sana. Sisi kama wana Namtumbo tunamwahidi ushirikiano mkubwa sana mheshimiwa mbunge huyu. Lakini pia leo katuletea vifaranga vya kuku hivi 1000 katika wilaya yetu. Ni kama amezidi kutuwezesha wanawake. Na tukitunza vizuri, kila watu wakitunza kuku 250 wao wana hali ya kuendelea kabisa kiuchumi, maana kuku 1000 sawa na milioni 15.
Asante kwa kuendelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina TOKAZAMANI TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.